Matumaini yangu uko salama kabisa wewe ambaye unatutazama kupitia M15 TV. Karibu sana. Hii ni exclusive interview na mpiga picha wa klabu ya Azam FC Kado Rito. Nimemtafuta hii leo kwa ajili ya kufahamu machache ambayo ana na utayafahamu kupitia kwenye YouTube channel yetu ya M15 TV, utaweza kutazama huko, lakini pia usiache kusubscribe, kulike, kushare, kucomment kwenye YouTube channel yetu ili wa kwanza kabisa kupata taarifa na habari mbalimbali za kimichezo. Nikukumbushe tu kwamba kama unaona picha yoyote ambayo inapostiwa kwenye ukurasa wa Azam FC, basi jua Kado Rito ndo anahusika kwenye picha hizo, viongozi, wachezaji, lakini pia watu mbalimbali ambao wapo kwenye klabu ya Azam FC. Picha hizo zinapigwa na Kado Rito. Atuambie uzoefu wake kwenye hiyo kazi, lakini mengine machache ambayo utayasikia kutoka kwake utaweza kumsikia nikimuuliza hapa. Naitwa Memorasia Sylvester, nyuma ya kamera ni Fabian. Karibu Kado. Uko vizuri?
Niko vizuri. Karibu sana.
Unakwenda?
Pole na majukumu, mambo yanaenda fresh.
Nashukuru sana. Hatimaye
Sana. Yeah. Baada ya kukutana muda mrefu hatimaye leo.
tumekutana.
Yeah.
Sawa. Kado, mambo yako yanakwenda vizuri kabisa?
Yanaenda vizuri, namshukuru Mungu alhamdulillah. Yeah.
Sawa, tuko hapa leo kufahamu machache kwa sababu wengi pengine hawakufahamu, lakini kuna baadhi wengine ambao wanakufahamu. Mimi nakufahamu tu kwa jina la Kado, lakini kuna jina ambalo unalitumia Kado Rito Van nani?
Van Domingo.
Van Domingo.
Yeah.
Ndio jina lako kabisa ambalo unatumia?
No.
Jina lako
Jina langu kamili ni Abdulkader Emmanuel. Yeah. Ndio jina langu halisi, ila AKA watu wengi wanapenda kuniita Kadorito.
na hiyo umeitafuta mwenyewe?
Yeah, that's my AKA.
AKA. Sawa. Kado, tufahamishe kwanza safari yako ya hapa Azam FC. Watu wengi wamekuona kwa muda mrefu toka Azam inaanza, bila shaka tumekuona kwa muda mrefu. Safari yako ilikuwaje mpaka kufika Azam FC, na bila shaka ilikuwa ni dream yako kuwa mpiga picha au ilikuwaje? Tupe kihistory kidogo hapo.
Kwa historia toka nimekuja Azam FC mpaka sasa hivi ni miaka 10. Yeah. Safari yangu Azam FC ilianza mwaka 2015.
Ukitokea wapi sasa?
Mwanzo nilikuwa nafanya ni mwandishi wa habari wa kawaida. Nilikuwa New Habari Corporation. Nilikuwa baada ya kumaliza chuo mwaka 2014 nikaajiriwa na New Habari Corporation. Nilifanya mwaka mmoja ndo nikahamia Azam FC. Yeah.
Nakuja Azam ilikuwaje? Kwa sababu wengi wanaamini kwamba kupata kazi Azam pale ni ngumu sana, lakini Kado imewezekana na amedumu mpaka leo kwa muda wa miaka 10.
Before sijaja Azam mimi nilikuwa ni kama nilikuwa kwenye magrupu ya Azam, mashabiki wa Azam. Yeah. Sasa kukawa na zamani kupatikana habari za Azam zikawa ngumu ngumu kutokana na kulikuwa mna kitengo cha digital ya walikuwa watu wanakuja wanajitolea wanafanya wanafanya wanafanya. Lakini baada ya malalamiko mengi ya mashabiki ya muda mrefu, nakumbuka ilikuwa 2015 kwenye grupu stories zilianzia kwenye grupu la mashabiki wa Azam. Yeah.
Na Kado alikuwepo.
Nilikuwepo.
Ikawaje?
Baada ya watu wanalalamika lalamika habari zinaanzia kwenye peji za watu binafsi, lakini peji za klabu inachelewa. Kwa hiyo Azam ikaona umuhimu wa kutafuta mtu ambaye atakuwa permanent wa kushirika na mambo ya mitandao ya klabu, website. Na mwaka 2015 ilikuwa Oktoba, nilipigiwa simu na Patrick Kaemela ambaye kipindi hicho alikuwa ni mratibu wa Azam FC.
Akamwambia tunaomba bwana uje ufanye kazi Azam.
Akaniambia bwana, nenda Azam FC pale onana na mtu fulani atakupa hiki na hiki na hiki, kaanze kazi.
Na rasmi umeanza kwenye kupiga picha tu au ulianza kwenye
Mimi nilikuwa ni mwandishi wa habari, ila picha ni sehemu ambayo pia nimesomea
ukiwa chuo?
nikiwa chuo. Nilisomea journalism in general. Yeah, so siku practice sana practically kwenye picha, lakini nilikuwa naandika, nimeandika sana kwenye magazeti, New Habari, magazeti ya Dimba, Bingwa, Tanzania. Yeah.
Kumbe ukitaja Azam kwenye mafanikio Kado unafahamu vizuri bila shaka.
Yes. Nilikuwa naandika sana habari za Azam. Yeah.
Sawa, yule ambao ulimkuta sasa ambaye alikuwa anapiga picha Azam, pengine ndio ulijifunza kutoka kwake? Ama yani ilikuwaje mpaka kutoka kwenye kuandika mpaka ukaja kwenye kupiga picha na ukaaminiwa mpaka sasa hivi uko mwenyewe unapiga picha nzuri?
Of course chuo tulikuwa tunapiga picha, maana ni sehemu ya somo. Yeah. Nilikuwa nasoma photojournalism, unajua journalism in general, so photography ni eneo la part ya course ambayo nilikuwa nimesoma. Lakini sikuwahi ku practice. Niliingia sehemu ambapo nilikuwa naandika tu habari, naandika naandika, lakini nilipoingia Azam FC nikajikuta na majukumu mengine lazima nipige picha. Kwa hiyo hapo historia yangu ya picha ndio ikaanza hapo 2015 ikabadilika. Kwa hiyo nikaa naandika na kupiga picha, naandika story kwenye website, kwenye nini, mpaka sasa hivi ndio nilipofika hapa miaka 10 nao.
Ilikuchukua muda gani yani kujua kabisa mimi nimejua nimeiva sasa hivi kupiga picha?
Haikuchukua muda kwa ajili ni kitu ambacho pia nilisha kufanya chuo. Haikuchukua muda mrefu. Kwa hiyo fanyia mazoezi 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 nikajikuta nafanya kitu perfect.
Unakumbuka ni mechi gani ambayo uliaminiwa pengine unaenda kupiga picha kwa mara ya kwanza?
Ya, ilikuwa Azam inaenda kucheza na Ndanda away. Yeah. Ilikuwa vizuri.
Picha zinapostiwa kabisa kwenye
Yeah, maana ilikuwa napiga na post, na edit na post.
na edit.
Yeah, that's my yes. Haikuwa ngumu sana, ilinichukua wiki mbili tatu nikamaster, nikazoea. Maana ilikuwa maisha yangu mapya kuendesha mitandao ya kijamii ikawa kazi ya. So kwa hiyo haikunichukua muda sana nikaa nishaweza.
Una marafiki wengi ambao wanapiga picha na pengine tufahamu labda leo kwa upande wako ni mpiga picha gani ambaye kwa upande wako unamfuatilia sana wa hapa Bongo, lakini na hata nje ya Bongo kama yupo pia utatuambia, ambaye unamfuatilia na anajua
Mimi nawafuatilia wapiga picha wengi hapa Bongo, naheshimu kazi za watu wengi. Yeah, watu wanafanya kazi nzuri.
kama nani?
Eh?
Kama nani?
Watu wengi wanafanya kazi nzuri.
Si ndio unamtaja sasa, kuna mtu ambaye labda pengine una appreciate kitu ambacho anakifanya, hata mmoja wawili,
Eh? Mimi nafurahi nikiona kazi za wapiga picha wenzangu. Kila mtu anafanya kazi nzuri. Unajua kazi ya picha, kila mtu ana mkono wake. So mtu anaweza kaa perfect sehemu fulani, huyu akawa perfect sehemu fulani. Kila mtu ana mkono wake na ana namna ambapo anatafsiri picha. Ndio maana mtu mnaweza mkapiga tukio moja, lakini huyu akapata picha engo hii, huyu akapata picha engo hii.
na ndio maana wengi wengi.
Yeah. Yes.
Sawa, Kado tuambie mchezaji gani ambaye pengine huwa ni changamoto sana ukipiga picha anazihitaji sana. Sasa nitumie hiyo, hataki hata ulale.
Fei ni msumbufu sana kwenye picha.
Yeye anasumbua sana kwenye picha.
Yeah. Yaani ukimpiga picha muda huo anataka umtumie. Sasa kama ukimpiga ananuna kweli kweli, mtagombana kweli kweli.
Na usipompiga sasa
Eh.
mwingine.
Fei sana sana ndo msumbufu sana kwenye picha.
Yeye anapenda sana picha.
Anapenda sana picha.
Zile za kwenye kamera, zile za kwenye simu.
Anapenda sana picha.
Kwa hiyo umekataa kumtaja mtu ambaye unamappreciate. Basi wa nje.
Kazi yangu inajieleza. Mimi napenda sana kufanya kazi iliyokuwa bora. Kwa hiyo watu wengi wamekuwa waki appreciate kitu ambacho nakifanya, kitu ambacho kinaniongezea hamu ya kufanya kitu bora bora na bora zaidi katika nani. Kwa hiyo nimekuwa nikipata sifa nyingi, viongozi kama Vice ananisifia, nani ananisifia, mabosi wananisifia, mashabiki, watu mbalimbali. Kwa hiyo hiyo inanimotivate kufanya kila siku kitu bora na kuboresha kitu ambacho nafanya.
Kila kazi Kado haikosi changamoto yoyote. Pengine umeshawahi kukutana na changamoto yoyote kwenye hii kazi yako ambayo unaifanya?
Zungumzia swala la picha. Najua ili upate kitu bora lazima uwe na vifaa ambavyo vinakusupport kwenye kufanikisha kitu bora. Kwa hiyo
Na wewe unavyo.
vifaa sio changamoto kubwa sana, lakini
Kwa sababu
unajua mambo ya production, vitu vya production ni classic, na unapozungumzia vitu vikubwa hivyo unazungumzia budget kubwa. So Azam inajitahidi kusema kweli, tuna vifaa bora sana vya picha, lakini kadiri miaka inavyosonga tunasogea mbele. Changamoto zipo lakini sio kubwa sana.
unafanya maandalizi yoyote, mfano leo labda Azam inaenda kucheza pengine labda na Singida au inaenda kucheza na Mtibwa, kuna maandalizi yoyote waga unayafanya wewe kama mpiga picha?
Of course kabla hujafanya kazi yoyote lazima uwe na maandalizi.
Inakuwaje maandalizi yako?
Maandalizi lazima ya kwanza nijue na leo nataka nifanye kitu gani kwenye mechi hii. Kwa hiyo lazima nijipange vizuri, nipangilie vifaa vyangu, nijue leo nataka kitu gani. Kwa hiyo maandalizi ni kitu muhimu ambacho nimekuwa nikizingatia kabla ya kwenda kufanya kazi yangu.
Picha umepiga nyingi. Picha ipi ambayo ni pengine ushawahi kupiga wewe ambayo ilikuwa ni nzuri na bora, pengine unakumbuka na historia yake kidogo?
Picha nzuri mimi napiga nyingi. Ila paka moja ya picha ambayo ilizua gumzo ni ya nilipiga kwenye uwanja wa Dodoma pale Jamhuri.
Na wewe kumbuka ambayo ina historia. Na ile ambayo inaonyesha bendera alafu na ndege ilikuwa inapita hivi.
Inaonyesha ndege ya Tanzania inapita, tukio linaendelea uwanjani,
Hiyo imeshika nyingi hiyo. Ukainasa.
nikainasa.
Unaonaje? Ulishtuka ndege hii hapo, bendera hii hapo.
Ndo ubora huo, yani ubora. Unajua ili upige picha nzuri na uwahi tukio lazima uwe fast. Mimi nilivyohisi kama nilivyohisi tu kuna sauti ya ndege inapita, na pale ni eneo ndege ambayo inatua au inapaa.
Inapaa.
Kwa hiyo nilifanya maandalizi faster.
Baada ya kusikia mlio.
Ilipopita tu nikajikuta nimenasa tu ndege na tukio linaendelea uwanjani. Kwa hiyo ni moja ya picha ambayo najivunia sana
Ndio hiyo ambayo historia.
na ambayo iko kwenye historia yangu.
Ya ambayo ya kwenye michezo hivi.
Zipo nyingi, mimi kila siku napiga picha bora. Zipo nyingi sana.
Zile picha Fei anatambulishwa zile zilizopigwa kwenye boti zile. Iliyopiga wewe.
Zipo nyingi. Nimepiga nimepiga.
Piga wewe. Tuza asili kazi. Kado umekuwa ukimtetea sana Fei kwenye mambo mengi, tukianza misimu ya nyuma huko. Yaani ni kwa sababu gani? Kuna emotion fulani ambazo zinakujaga kwako. Sababu amenyoshewa vidole mara nyingi sana.
Unajua timu yetu kama Azam ni timu ambayo haina wateteaji wengi.
Haina.
Haina wateteaji wengi. Tofauti na hizi Simba labda Yanga ambazo zina mashabiki wengi. Na zina watu wengi ambao wanaitetea tetea. Kwa hiyo
Ikitokea jambo ambalo linaihusu Azam,
ikitokea jambo la inahusu Azam,
Kado utamuona.
sasa mtu kama Fei anafanya kitu kibora uwanjani, kawa top scorer namba 2 msimu wake wa kwanza Azam, top assist. Kwa nini nisimtetee, nisitetee brand ya club? Kwa hiyo unajikuta sometime unapambana na watu kwa ajili ya kutetea brand, kutetea mchezaji ambaye anafanya vizuri kwenye club.
Kado unachukizwa sana na wachambuzi. Kweli sio kweli?
Abi unapoigusa brand ya Azam vibaya lazima nipambane na wewe.
Lazima uruke na mtu.
Lazima nipambane na wewe. Haijalishi mchambuzi, haijalishi mtu gani, lazima nipambane na wewe.
Kado nimekuwa nimeona maandiko yako mengi sana. Yaani inapokuja swala la Azam, kwa nini mnanyosha kidole? Mara sijui mchezaji huyu sijui mara hawezi kucheza Azam. Kwani anaweza tu huko. Umekuwa ukiwa mstari wa mbele sana kuzungumzia Azam FC. Unafikiri ni kwa sababu gani? Au kwa sababu umetoka nayo mbali sana, unaifahamu kwa vitu vingi sana na una imani nayo?
Mimi nisifiche, yani Azam ni timu ambayo imeniingia moyoni muda mrefu sana toka from the scratch. Kabla hata sijaanza uandishi nilikuwa naifuatilia sana Azam. Na nimekuja sana uwanjani kabla hata sijaanza kusomea uandishi. Nilivyoingia kwenye uandishi nikaanza kuandika, na nilikuwa naandika sana habari za Azam. Nilikuwa naandika sana habari za Azam. Kwa ajili zilikuwa hazina watu wengi ambao wanaitangaza, wanaiandika, wanafanya nini. Kwa hiyo mimi yani zikipita siku mbili bila kuandika habari za Azam nasikia kama naumwa.
Unasikia una ugonjwa.
Nasikia kama naumwa, ni kitu ambacho napenda yani. Na nilikuwa namsumbua sana blaza msemaji wa Azam wa kwanza Jafaridi Maganga, nilikuwa namkupata taarifa zile, nilikuwa namsumbua sana.
Msimu gani?
Ni mmoja wa waandishi ambao ya kuna Azam, ni mmoja wa waandishi ambao nilikuwa namsumbua sana Jafa.
Ya, kujua nini ambacho kinaendelea Azam pale anakupa Msimu gani ambao pengine unaukumbuka kwenye historia kwa Azam FC ambao ulikuwa bora na mwingine ambao haukuwa bora kwa upande wenu?
Msimu hebu mpaka nani, subiri, kuna msimu
Tukausemea msimu huu ambao mmeenda kwenye group stage mpaka sasa hivi. Hapo nataka uanze na mzuri au mbaya?
subiri subiri kidogo, hebu kati kidogo.
Kado, tuambie ni msimu gani ambao ulikuwa mzuri sana kwa Azam ambao unaukumbuka na ule ambao ulikuwa mbaya ambao unaukumbuka?
Mwaka 2000 mara kwanza naingia Azam mwaka 2015. Azam FC iliandika historia ya kutoa taji la kwanza la Kagame 2015.
Ukiwepo.
Ndio nilikuwa nimeingia ingia 2015 ikimfunga Gor Mahia bao 2-0 kwenye fainali. Goli la Boko na Kipecheche. Nakumbuka hiyo. Msimu mwingine mzuri baada ya hapo kwanza ikatetea tena taji hilo mwaka 2018.
Kagame hiyo hiyo.
Kagame yeye ikatetea tena. Kwa hiyo ikatoa kwa mara ya pili mwaka 2018. Kwenye fainali ikaifunga Simba bao 2-1. Taji la pili la Kagame. Mwaka uliofuatia 2019 Azam FC ikatoa taji la kwanza la kombe la FA. Fainali ikifanyika uwanja wa Ilulu Lindi. Azam ikifunga Lipuli bao 1-0, bao la Obrey Chirwa. Vile vile kama unavyojua mwaka huu
Mwaka huu
mwaka wa kihistoria baada maneno mengi, amwingii makundi sio afanye nini, hatimaye
kwa Azam mkaingia kwenye makundi na mpaka sasa hivi bado mpo.
kwa mara ya kwanza so kwa kinyonge, kwa kishindo kweli kweli.
Ndio hizo tatu hizo.
Kwanza Azam hajaruhusu bao juu mpaka kwenye hadi inaingia hatua makundi haikuruhusu goli. Cheza mechi 4 safi. Mechi zote imeondoka na clean sheet. Imefunga goli 13 kwenye hatua za mtoano za awali. Kwa hiyo Azam ikaandika historia hiyo ya kuingia makundi kwa mara kwanza.
Hizo ni nzuri, hizo tatu hizo umezitaja. Bado zinaendelea zile ambazo
Kwani hatua makundi imeisha?
haijaisha. Yaani nasema zile historia nzuri ambazo nazikumbuka ukiwa Azam.
Kuna kitu kikubwa kinakuja. Hizi mechi 4 zilizobakia kuna kitu kikubwa kinakuja.
Na yenyewe itashangaza.
Itashangaza watu sana.
Kuna zile ambayo pengine labda mlipoteza au hamkuwa vizuri, pengine ambazo unazikumbuka kwa upande wako,
Ambazo
ambazo pengine Azam ilipoteza ukiwepo unashuhudia, iwe hata miaka 3 huko 4 nyuma, ambazo unakumbuka kwa upande wako wewe.
hakuna mechi imeniuma kama ile ya fainali ya kombe la nani la FA iliyofanyika Zanzibar.
Zanzibar mkicheza na Yanga hiyo.
Cheza na Yanga, hakuna mechi imeniuma kama hiyo.
Ilikuwaje?
Tushanusu ubingwa yani mara mbili, attempt mbili za ubingwa. Tumalizie penalty mbili tu hizi.
Muwe mabingwa.
Tuwe mabingwa, lakini da ikashindikana.
Shindikana.
Hakuna mechi imeniuma kama ile.
Lakini mara nyingi wanataja sana mechi za Azam na Yanga huwa ni bora zaidi kuliko mechi za Azam na Simba, ni kweli?
Si mechi zote kwetu ni bora. Haijalishi tunacheza na nani.
Ile intensity ile
Yeah, haijalishi tunacheza na nani.
zote zinakuwa bora.
Zote bora. Haijalishi tunacheza na Ashanti, si tunacheza na nani, si mechi zote bora zote.
Yeah. Lakini ukitaja mechi ambazo pengine ni zimekuwa bora kwa misimu ambayo umeshuhudia Azam FC, unaweza ukaitaja mechi gani
Mechi bora.
ambayo Azam imecheza, uliona ilicheza vizuri sana, pengine labda hata kama mlipoteza au mlipata ushindi ambao unaikumbuka?
Hakuna mechi ambayo tumecheza mechi bora kama mechi iliyocheza na Wydad. Bahati nzuri matokeo kwa upande wetu, lakini
Lakini ndio mechi ambayo ni bora kwa upande wako.
mechi bora kabisa msimu huu. Mechi bora kabisa tumecheza na Wydad. Timu imecheza vizuri, wachezaji wanakimbia, unaona uwanjani wanapambana, wanafanya nini. Lakini matokeo hayakuwa upande wetu.
Lakini bado una imani kwenye mashindano ya kombe la shirikisho Azam?
Bado na imani kubwa tu.
Mechi mbili lakini
Tumepoteza mechi mbili na hao wenzetu wanaweza wakapoteza. Sisi tunachofanya sasa hivi hizo mechi nne zilizobakia
mnadili nao.
lazima tugeuze ubao.
Ujio wa Ibenge ulikufurahisha sana na mpaka uliposti ukawa unamwandika master sijui wa nini. Unamzungumziaje kocha Ibenge na unafikiri amebadilisha kitu gani kwa Azam FC ukilinganisha na makocha ambao wamepita hapo Azam?
Ibenge ni kocha mkubwa sana Afrika. Ni kocha mkubwa sana. Ni mmoja wa makocha wachache wa Kiafrika ambao ana pro license, CAF pro license. Ana heshima kubwa, amechukua makombe kwenye timu tofauti. Kombe la shirikisho alichukua na Berkane, Vita, kafundisha timu ya taifa ya Kongo. Kwa kweli ni kocha mkubwa sana. Azam kumpata kocha mwenye CV kubwa kama Ibenge,
Haikuwa rahisi.
haikuwa rahisi hata kidogo.
Unaamini ameongeza asilimia ngapi kwenye mafanikio kwenye msimu huu?
Ameongeza kitu kikubwa sana. Mpaka sasa hivi mafanikio ya Azam ya mpaka sasa hivi kwa asilimia kubwa mchora ramani ni Ibenge.
Ibenge. Sawa. Kado, unapenda aina gani ya magari? Magari gani ambayo yani Kado unayakubali wewe?
Mimi mlevi sana Subaru.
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 Ndio mlevi sana.
Nikiona Subaru nachanganyikiwa.
Na unatumia gari gani? Unatumia gari gani?
Mimi na gari ndogo tu Subaru.
Ah, kumbe ndio maana.
Gari naipenda.
Gari unaipenda ndio unayo. Unatamani pengine labda kuwa na gari zaidi. Au unazo mbili?
Na gari moja tu.
Gari moja. Unatamani kuwa na zaidi ya moja.
Mimi sio mtu wa kujivuna kihivyo.
Eh?
Sio mtu wa kujivuna.
Ah, lakini
Mimi napenda kuishi maisha ya kawaida. Yeah.
haujawahi kuambiwa kama upo cool sana labda?
Cool.
Haupigi stori na watu?
Mi kawaida yangu.
Kawaida yako. Hupendi kujichanganya.
Mi naishi maisha ya kawaida. Sio kama sipendi kujichanganya. Mimi najichanganya sana kwa watu.
Ila inategemea na watu gani sasa?
Lakini sipendi vishindo.
Ukiwa unamaanisha?
Maisha ya vishindo mimi sipendi. Mimi naishi maisha yangu ya kawaida cool.
Yapoje?
Yeah.
Maisha ya vishindo ndio yapoje? Yakoje? Ya kushindana au?
Yaani kushindana si kufanya nini, I don't like that style of life.
Huwezi kumkuta Kado kwenye hizo story. Rafiki yako mchezaji
Sio aina ya maisha ambayo nimeyachagua.
unajivunia nayo.
Sio aina ya maisha.
Mchezaji ambaye ni rafiki yako ni nani?
Mimi wachezaji wote marafiki zangu.
Ambaye mnapiga naye story, yani unaweza ukafika kwenye
Wote mimi napiga nao story. Wote mimi napiga nao story.
Aya, nje na wachezaji sasa. Nje na wachezaji. Kuna rafiki yako ambaye pengine mnapiga story, labda ukipata tatizo wewe unaweza ukampigia ukamwambia moja mbili tatu.
Wako wengi, mimi ni mtu wa watu. Kado ni mtu wa watu.
Kama una cha kumalizia labda pengine kuzungumza kuhusiana na Azam FC.
Kingine? Mashabiki wasivunjike moyo. Ndo kwanza msimu umeanza, bado tuna safari ndefu mbeleni. Kwa hiyo tuendelee kupambana. Tuendelee kuiunga mkono timu yetu. Mambo mazuri yanakuja.
Kuna vitu unavificha.
Mwaka mpya unakuja 2016, vitu vizuri vinakuja zaidi. 2026 inakuja. Azam inakuja na vitu vikubwa zaidi.
Kuna vitu unavificha Kado.
Hamna. Sifichi.
Kwani haupendi kuweka?
Matokeo yanaongea uwanjani.
Kuna vitu ambavyo Kado huwezi ukamkuta na viposti Instagram ambavyo vinahusu maisha yake.
Of course mimi sio mtu wa kupost sana. Sio mtu wa kupost sana. My personal life, yani sio mtu wa kupost sana.
Haupendi au tu hata familia yako.
Nikipost ujue nimepost bahati mbaya.
Hata familia Kado hatujawahi kuona.
Lakini of course familia, sio mtu wa kupost sana kwenye mitandao.
Lakini familia ina
Mimi napenda kuishi maisha ya personal life. Maisha yangu binafsi.
kama nani hivi? Kama nani ambaye unamfuatilia ambaye anaishi personal? Nani? Au ni wewe tu umeamua kuchagua?
Mimi na style yangu ya maisha. Kila mtu ana style yake ya kuishi. Mimi style yangu nimejichagulia.
Na ndio maana imesababisha mpaka unaficha familia yako, hamna mtu ambaye anajua.
Mimi familia yangu ipo tu.
Ipo huku da.
Ipo da hapa hapa. Nyingine iko Kilimanjaro. Mimi ni mzaliwa wa Kilimanjaro.
Yeah.
Moshi Arusha.
Bae, Moshi Arusha.
Sasa nikushukuru sana Kado kwa wakati wako. Maana haikuwa rahisi kukupata.
Umefanya
Fanya kazi ngumu sana, nzito.
kazi kubwa sana, inabidi nikupongeze.
Eti.
Hadi umenishawishi tufanye interview kwa mara ya kwanza.
Kwa mara ya kwanza. Hivi hujawahi kufanya interview kabisa?
Mna mimi sija kufanya interview.
Serious?
Na wala sio mtu wa kuongea sana.
Na mimi nikasema ilikuwa muda mrefu, maana hata kukuface hivi kukwambia naomba interview ilikuwa ni mtihani, nimefikiria sana nikasema ngoja nijaribu bwana.
Hongera sana, umejitahidi kunishawishi.
Nashukuru sana. Asante kwa muda wako Kado.
Asante sana na wewe kwa muda wako na kutakia majukumu mema.
Nashukuru sana.
Okay, bye.
Simba!